16 kutoka nchi 9 Afrika vinajumuika katika mkutano wa tathmini na majadiliano kuhusu shahada ya uzamili kwenye utafiti wa sera unaofanyika jijini Dar es Salaam nchini Tanzania kwa lengo la kuwajengea uwezo vijana wasomi wa Afrika katika kuunda Afrika mpya yenye sera imara na weledi wa uongozi. Mwanahabari mwenzangu Rajab Hassan kutoka jijini Dar es Salaam nchini Tanzania anaarifu zaidi.
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimekuwa chuo muhimu mashariki na kati ya Afrika tangu wakati wa ukombozi, na leo kinakuwa mwenyeji mwenza wa mkutano wa wakufunzi wa vyuo vikuu 16 vya Afrika vinavyotoa shahada ya uzamili katika utafiti na sera inayofadhiliwa kwa ushirikiano wa taasisi ya kijamii ya tafiti za utawala Afrika PACGR ya mjini Nairobi.
Where we can engage a little.
Watafiti na wakufunzi hawa wanajaribu kupanda mbegu kuelekea Afrika mpya yenye sera zenye tija na wasomi watakaoipa siasa ya Afrika hadhi ya heshima katika uso wa dunia.
As teachers, we will play our roles more decisively and focus on generating the kind of skills in this program that move students to be critical thinkers, decision makers, and to just anticipate and chart a better future for themselves, but also for our nation and our continent.
Baadhi ya Waafrika walio na dhamana ya uongozi, lawama zimewaganda kutoka kwa wananchi. Kozi ya utafiti na sera inaibua wapi lilipokosa.
If you are a leader, you're leading people somewhere. But I think most people, why most people blame leaders is because when they put you in place, they expected you to be leading them to A and they see you taking them to B.
Kenya inayojiandaa kwa uchaguzi inavuta makini ya wanataaluma katika mkutano huu.
Kenya, of course, needs such kinds of workshop that we have right now, because elections, because for public policy to be made to serve the interests of the public, you need leaders who are sensitive to the people, leaders who are legitimate, who enjoy legitimacy.
Kwa hiyo tunawaasa kwamba viongozi ambao watakuja baadaye wajaribu kuachana na mambo ya ukabila, waingie kwenye kujenga taifa. Na wakijenga utaifa, Kenya ikiwa taifa moja kama Tanzania, basi tunahakika kwamba hali ya amani na utulivu itaendelea.
Shahada ya uzamili katika utafiti na sera ni programu mpya kwa vyuo vikuu karibia 16 katika nchi 9 za Afrika. Lengo kuwezesha utungaji sera wa kisayansi kwa siasa mpya ya Afrika. Bara la Afrika kwa miaka mingi limetambulika kama bara la migogoro ya kisiasa, na mkutano huu wa wakufunzi kutoka vyuo mbalimbali barani Afrika unalenga kubadili kasumba hiyo. Rajab Hassan, KTN News, Dar es Salaam.